Mtume alikuwa anapofanya mambo yake kama haya, kuna watu muhimu katika masahaba wake, kwa sababu ya profession zao, huweka nao kikao akawashauri wataalamu wake wa mambo ya kifedha na uchumi, wataalamu wa masala ya kijeshi, wataalamu wa mambo mengineyo ya kiutawala na hivi. Alikuwa ana vipaji, kavitayarisha, kaviandaa, kawalea watu vizuri. Hawa walikuwa ni wasaidizi wake wa karibu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanashiriki kwenye shura, wanasikia kinachopangwa, lakini ndo unajua tabia ya binadamu, kwenye wengi pana mengi, na kila mmoja katika washiriki huwa akili yake inamtuma kivyake. Kuna mmoja katika watu ambao wamesikia mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kataba Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a ameandika barua, yeye kapata picha kamili nini Mtume anataka afanye. Kaandaa jeshi kubwa, silaha za kutosha, na mwenyewe alikuwa anawaambia watu wake, jama, hili jambo lisije likavuja, tunataka tuishtukizie tu Maka, tuingie pale, kwa kuzingatia pia ni amani na usalama wa watu. Maana Mtume alikuwa hataki imwagike damu. Nguvu kubwa kweli kaandaa, lakini alitaka aitulize Maka na pawe na amani, kama shari waitake wenyewe tu. Kwa hiyo kuna bwana mmoja huyu anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a aliandika barua ila ahli Maka, kuwaandikia watu wa Maka. Sasa wewe mwenyewe huyu mtume anafanya jambo lake siri, wewe unataka uifichue siri. Kile alichokuwa anakitahadhari wewe unataka ukiamshe, watu wajue nini anapanga. Kaandika sahaba huyu kuwaandikia watu wa Maka, yukhbiruhum bidhalika, anawajulisha lile analolipanga mtume Madina. Waqala lahum, na katika barua yake akawaambia watu wa Maka, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama. Hiyo sallallahu alayhi wasallama nimeisema mie, lakini huyu bwana kwenye barua yake kaandika inna rasulallahi yuridu an yaghzukum, mtume anataka kuja kukuvamieni kijeshi, anakuja lighazwatin, kwa ajili ya vita. Fakhudhu hidhrakum, kwa hiyo chukueni tahadhari. Barua fupi tu. Thumma, kesha huyu bwana baada ya kuandika barua yake, arsala alkitaba ma'a dhainatin ay imra'atin musafira, barua ile akampa mwanamke mmoja ambaye huyu mwanamke alikuwa ni msafiri, kajua fulani ataondoka Madina kwenda Maka, akamuita kwa siri na yeye akampa barua hiyo kwa siri, na akampa angalizo, tafadhali isije ikajulikana kama nimekupa hii barua, fanya siri yako, ikivuja hii ushaniweka pabaya, niko hatarini. Kwa hiyo mwanamke msafiri kaichukua barua, na yeye kwa kuchukua tahadhari akaiweka kwenye nywele zake, kasuka. Si unajua kusuka? Kwa hiyo kwenye ule msuko wa nywele imetiwa mle, ikasukiwa kwenye nywele. Kwa hiyo hata ukimsachi humkuti na kitu. Kaiviringa vizuri kama pipi ya unga barua, ikawekwa ndani ya nywele, kasuka vinywele vyake vizuri, akaondoka nayo. Fanazala alwahyu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yukhbiruhu bidhalik. Aya hizi ndo zikashuka wahi, ukashuka wahi kutoka mbinguni, akajulishwa mtume kwamba siri yako hiyo ishavujishwa, na imevujishwa kimtindo. Taarifa inaenda Maka, kapewa mwanamke fulani, keshaondoka anaelekea Maka. Na mwenyewe kila akilala mtume usiku kabla hajapata usingizi anamuomba Allah, hili jambo nijitahidi ulifanye liwe siri, isije ikafichuka siri yangu hii. Anaomba kwa Allah. Kwa hiyo Allah akamjulisha hiyo siri yako Sasa hivi naona muda si mrefu itafichuka picha nzima ile Mtume akapewa. Fabaatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aliyan wa Zubaira wal Miqdada. Mtume akateua makamanda wake watatu, watata sana, wapiganaji wazuri tu. Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam na Miqdad. Akawapa ile picha, akaambia mfuatilieni mwanamke huyu, mkamateni na mumrejeshe hapa Madina. Majasusi ni jambo muhimu sana, wapelelezi ni kitu muhimu sana. Hata Mtume naye alikuwa anao watu wake, wanapita pita huko kuangalia watu wanapanga nini dhidi yetu, wanamsemaje Mtume wa Allah, wamekusudia mwaka huu kufanya jambo gani na gani. Taarifa zikipatikana zikiletwa, Mtume ndo anajipanga. Ndo utakuta alikuwa na uwezo mkubwa wa kukwepa matukio kabla hayajafanyika. Kwa hiyo watu watatu wakachukua farasi. Huyo mama yeye sijui alikuwa na kipando gani, kama ngamia kapanda au nyumbu au nini, lakini watu watatu wakatoka na farasi mbio wakamfuata huyo mama. Wakala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaagiza hao watu watatu, intaliqu hatta ta'tu rawdata khakhin, nendeni mpaka mkifika eneo linaloitwa Rawdata Khakhin, hapo ndo mtamkuta huyu mwanamke. Yani mpaka na ramani yote kapewa. Kimbilieni, maana atakuwa yuko karibu ya kufika huko kwa maadui zetu. Kimbilieni mpaka mkifika eneo fulani, hapo huyu mwanamke mtamkuta. Kiongozi anatoa maagizo huko. Fa inna biha dhainatun, hiyo taarifa, hiyo barua anayo mwanamke fulani msafiri. Maaha kitabun, mwanamke huyo anayo hiyo barua. Fakhudhuhu minha faatuni bihi, mnyang'anyeni hiyo barua nileteeni. Nendeni hapo Raudhata Khakhin, kuna mwanamke kapewa barua anayo, mkamateni, ichukueni barua muniletee. Mtume anatoa maagizo, yuko Madina. Msimuliaji anasema fakharajna, tukatoka, hata ataina raudhata, mpaka tukafika kwenye huo uwanja, kwenye bonde hilo la Khakh. Fa idha nahnu bidaina, tahamaki tulipofika hapo tukamkuta mwanamke mwenyewe yuko lonely peke yake. Fakulna laha, tukamwambia yule mwanamke, akhriji alkitaba. Yani kama wanamjua vile, ndo wanamjua kwa sababu amepewa maelekezo, lakini yeye mwenyewe yule mwanamke anajua hili jambo ni siri baina yake na bosi wake aliyemtuma kazi. Hawa watu wamemfika wakamvaa tu, hakuna cha salamu aleikum hapo eh. Watu wamekuja kikazi, ukizingua inakula kwako, wanasema watu. Walipomfika tu wakamwambia akhriji alkitaba, tupe barua haraka sana, tupe barua. Faqalat, akatia nyodo yule bibi akasema, ma ma'i min kitabin, mimi sina barua yoyote. Barua gani? Mliniona nikapewa barua, mimi nina barua wapi na wapi? Ana hakika kwa alipoiweka haionekanwi ng'o. Kwa hiyo akajibu kwa kujiamini kabisa, ma ma'iya min kitabi, mimi sina barua yoyote. Fakulna laha, tukamwambia watu watatu hao, tukamwambia la tukhrijanna alkitaba, wallahi barua utaitoa, au lanulqiyanna thiyaba, au tutakusaula nguo moja moja. Kwa hili hatuna utani, yani hapa utavunjiwa heshima kweli maustazi si, lakini kwa hili hapa leo utaijua. Tupe barua au tutakuvua nguo. Fa akhrajathu min aqasiha, mwenyewe yule mwanamke akaitoa barua ile kwa kufumua nywele zake, katoa kwenye mshono mmoja ule msuko mmoja wa nywele, akaitoa barua akawapa hawa mabwana. Fa ataina bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Barua tukaichukua tukamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha fihi, tahamaki kwenye ile barua tukakuta muandishi wa hiyo barua min Hatib ibn Abi Balta. Barua hii inatoka kwangu Hatib ibn Abi Balta ila unasim min almushrikina, inaenda kwa watu fulani washirikina bimakka, walioko Maka. Yukhbiruhum, Hatibu anawajulisha watu wa Maka washirikina, bibadhi umuri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anawajulisha baadhi ya mambo aliyopanga aliyokusudia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kaagizia huyo Hatibu aletwe, kaletwa, akawa anamuuliza ma hadha ya Hatib, sasa wewe Hatib, nini hichi umefanya? Ndo nini hichi ulichofanya? Faqala, akasema katika kujitetea, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, la taajil alayya, usinikasirikie wala usinihukumu vibaya. Inni kuntu mra'an mulsiqan fi Quraishin, mimi nilikuwa ni mtu nina mahusiano mazuri na Makureishi, nimekaa nao kwa ihsani. Walam akun min anfusiha walam akun min anfasiha, mimi nina maelewano na mahusiano mazuri na Makureishi, sikuwa katika watu watesi wao, yani nimekaa nao kwa ihsani, na hili lililopangwa nkaona litaleta madhara kwa watu ninaohisani nao. Ndio hiyo tu maana yake. Wakana man ma'aka min almuhajirin lahum qarabatun, na halafu nimetupa jicho upande mwingine nikaona katika hawa hawa masahaba wako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam walio pamoja na wewe katika imani, kule pia kuna ndugu zao hawa hawa masahaba wako hawa, kule kuna ndugu zao, yahmuna biha ahlihim, nao huwa wanawapa himaya watu wao, wanawapa tahadhari watu wao. Wa amwalihim bimakka, na hawa masahaba wako walioko hapa wengine wana mali zao kule Maka, wadhamini wa hizo mali ndo hao hao washirikina. Kwa hiyo kuna watu wako pia kule, kuna maslahi yao, kuna wahisani wao. Nikaona ukiingia kijeshi patapotea haki za watu, mali za watu, roho za watu na hivi na hivi. Kwa hiyo huruma yangu tu, wema wangu, ukaona niwape tahadhari, jama, mnavamiwa. Sasa we nyie angalieni, inaelekea hii kweli? Inaelekea kibinadamu mwenyewe alivyolipanga kaona ni jambo zuri la kheri, lakini anataka kuvujisha siri ya nchi ambayo madhara yake yangekuwa makubwa. Mwenyewe anasema Habibu katika kujitetea, Hatib katika kujitetea, fa ahbabtu idha fatani dhalika min an-nasabi fihim an attakhidha yadan yamhuna biha qarabati, nilikusudia kwa taarifa ile ambayo nimeipeleka, na bila shaka kajitaja jina lake, taarifa hii inatoka kwa fulani, kama patatokezea chochote na watu walichukua tahadhari, basi labda yale niliyokuwa ninataka yakae sawa yatakaa sawa, na mimi ndugu zangu na jamaa zangu na mali zao zitabaki salama. Kwa hiyo ana save mali zake, mali za jamaa zake ziliyoko kwenye mji wa maadui wa Mtume, kawaandikia barua kuwapa siri ya Mtume. Wama faaltu dhalika kufran wartidadan, sikufanya hayo kwa sababu nimekufuru au nimeritadi. Mimi bado ni Muislamu, najua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ma faaltu dhalika kufran wartidadan an dini, sikufanya hicho nilichokifanya kwamba nina maana nimekufuru au nimeritadi, nimeikataa dini yangu. Mie Muislamu bado vile vile. Faqala Umaru, Umar ibn al-Khattabi akasema, Yeye hakuwemo katika watatu waliotumwa kule. Omar alipopata, mnajua habari zake, alipopata tu maelezo ya Hatibu akasema, dani ya Rasulullah adribu unuka, dani ya Rasulullah, niache ewe mtume wa Allah, adribu unuka hadha almunafiq, nikate kichwa cha mnafiki huyu, anadai hajaritadi, hichi alichokifanya ndo anaona kiko kwenye dini hiki, niache nimkate kichwa. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye kwa huruma zake akasema, innahu shahida badran, huyu tulikuwa naye kwenye vita vya kwanza vya Badri, na Allah amesema watu wa Badri wote kawawia radhi, radhiallahu anhum. Kwa hiyo huyu hukumu hiyo haimfai. Innahu shahida badran, huyu bwana alikuwepo, alishiriki kwenye vita vya Badri. Wama yudrika la'alla Allaha atla ala ahli badrin, na kipi kitakujulisha kwamba Allah aliwaangalia vizuri watu waliokuwepo katika uwanja wa Badri. Baada ya kumaliza zoezi la Badri, Allah faqala, akasema, i'malu ma shi'tum, kwa kazi mlioifanya leo nyinyi waja wangu, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, faqad ghafartu lakum, nimekusameheni. Kwa hiyo watu wa Badri wamesamehewa, na Allah akasema yuradhi nao. Sasa huwezi kumuua mtu ambaye Allah yuko radhi naye na kamsamehe. Kwa hiyo tumejua tatizo, tushalitatua tatizo, basi usitengeneze tatizo jingine, mwache tu. Mtume akamsamehe. Fanazalat, ikashuka aya, na aya ziliposhuka hazikumuita yule kwenye jina la unafiki wala la ukafiri, zimemuita kwenye jina la imani. Yeye na wengine wenye tabia kama ile wakaambiwa maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, musiwafanye maadui zangu mimi, wale ni maadui wa Allah, wa aduwakum, ambao pia na nyinyi ni maadui zenu, auliyaa, msiwafanye vipenzi, msiwapende kiasi hicho. Tattakhidhu tulquna ilaihim bilmawadda, mmewakunjulia nyoyo zenu kwa mapenzi, yani mnawapenda maadui zangu na nyinyi ni maadui zenu. Tulquna ilaihim bilmawadda, mmejitupa kwao kwa mapenzi, mnawapenda. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, munawapenda watu ambao kile kilichowafika nyinyi katika haki wao wanakikataa. Nyinyi mmekubali la ilaha illa Allah, wale wanaikanusha la ilaha illa Allah, bado mnawapenda tu. Hamjaona tofauti iliyopo hapo kati yenu na wale. Jengine walilolifanya wale, yukhrijuna rasula wa iyyakum, wale watu kwenye mji wao kule Maka wamemtoa mtume, na pale ndo kwao alipozaliwa. Allah kauwapia mji asema, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Mtume kaitoka Maka huku anaangalia nyuma, anapenda kwao, na akasema maneno, wewe Maka ni katika miji inayopendeza sana kwa Allah, na ni katika mji ambao mimi ninakupenda sana. Kama si watu wako Maka, mimi nisingetoka hapa. Katoka Maka, mtume ananungunika, lakini watu wamemtoa mtu kwao anapopapenda alipozaliwa. Sasa nyinyi mnawapenda watu ambao yukhrijuna rasula, wamemtoa mtume pale, wa iyakum, na nyinyi si mko huku kwenye mji mwingine, mmetoka kwa vitimbi vya wale. Kosa lenu antu'minu billahi rabbikum, ni kumwamini Allah tu mola wenu. Sasa wewe kama umemwamini Allah, utawapendaje wanaomchukia Allah? Wale wale watu wale mnaowapenda wamemtoa pale mtume, wamekutoeni na nyinyi kule mko ugenini hapa. Kosa lenu antu'minu billahi rabbikum, ni nyinyi kumwamini Allah mola wenu. Msifanye hivyo, la, msifanye hivyo. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtighaa mardati, kama ni kweli kilichokutoeni Maka kuja hapa Mmekuja kwa nia ya hijra kwa ajili ya kupigania dini yangu na kutafuta radhi zangu. Wale watu maadui zangu msiwapende kiasi hicho. Nyinyi mmekuja hapa kama mmekuja kwa ajili ya kupigania dini yangu na kwa kutafuta radhi zangu, kitu kama hiki msifanye. Wanagombwa watu wote wenye tabia kama hiyo kwa ujumla. Tusiruna ilaihim bilmawadda, munafanya mambo yenu kwa siri kwa sababu ya mapenzi nao. Tusiruna, mmefanya siri. Maana huyu bwana kaandika barua yake siri mwenyewe mwenyewe tu peke yake, alafu akamtafuta mtu kwa siri akampa ipeleke. Mnafanya jambo siri kwa sababu ya mapenzi yenu tu na watu. Wa ana a'lamu bima akhfaitum wa ma a'lantum, mimi Mola wenu ninayajua mambo mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Ndio hili mwenyewe umefanya siri uliyefanya, lakini mimi najua. Ndio hiyo hapo siri imefichuka sasa. Waman yafalhu minkum, na yoyote katika nyinyi atakayefanya kosa kama hili, faqad dalla sawaa sabil, huyo keshakosea, kaitoka njia ya sawa sawa. Yoyote kati yenu atakayefanya kosa kama hili la kuwasaliti wenzake, faqad dalla sawaa sabil, huyo keshapotea kwenye njia ya sawa. Sasa sisi unajua tuna vita na wale jamaa wa upande wa pili, tunapanga mikakati yetu tukawashambulie, tupate kuwazima nguvu, tuwazidi. We unatoka huku kwenye jeshi letu unavujisha kile tulichopanga kwenda kuwafanyia, kisa kuna wapenzi wako, kuna wahisani wako, pengine wanakurushia vocha. Unausahau uadui wao kwetu, unakumbuka vijimaslahi vichache baina yako na wao. Allah akaonya kwa kusema, waman yafalhu minkum, atakayefanya jambo kama hili katika nyinyi. Onyo la mwisho hili, atakayefanya jambo hili miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa sabil, huyo keshaipotea njia yangu ya sawa sawa. Sasa ukiipotea njia hufiki unakokwenda. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla. Kwa leo inshallah hatutowahi kusoma, tumepitia tu haraka haraka, tulisoma muhtasari wa sura na time haituruhusu. Tutakuja kuanza kusoma tafsiri kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.